Semaji kwenye hilo?
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza akawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili? Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayakum dhanna.
69Mediatz exclusive update.
Kama Enjoy alienda
Kule kuna ina Jux, lakini Forex pia amehusika. Haiwezekani.
Okay.
Msanii bora.
Sorry. Hapo hapo nimekuuliza hivyo kwa sababu labda juzi Sallam alisikika akizungumza akisema ya kwamba hana mkataba na Diamond. Na sisi wote tunafahamu yeye ni manager wa Diamond.
Kusema hana mkataba, anachomaanisha ni kwamba anaweza kufanya kazi na yoyote. Mi huwezi kuniuliza swali lolote linalohusiana na Diamond na nikakujibu tofauti, kwa sababu unanijua zaidi ya miaka 10 na ngapi, 6 sasa niko na Diamond. Kwa hiyo unaniuliza swali gani ambalo unataka nikujibu wewe hapa? Hebu niulize.
Okay. Okay, nilikuwa natamani tu sawa, nilikuwa natamani hivyo hivyo tutaulizana kwa sababu gani nimeuliza hivyo.
Na mimi nitakuuliza utajibu? Na jamani. Haya.
Huenda kuna picha nyingine ambayo ipo lakini sasa hivi imebadilika. Wewe tunafahamu sasa hivi ni kiongozi una wananchi ambao unawakilisha bungeni.
Ni mtumwa wa watu Morogoro Kusini Mashariki.
Si ndio?
Yeah.
Kama vile ambavyo alisema Sallam hana mkataba naye, basi watu wanaweza kujihusisha kwamba kwa Diamond sasa hivi hana manager kabisa. Sababu
Hawezi kukosa manager. Sisi ni manager zake. Hiyo ni kauli ya Sallam ya siku zote. Yeah.
Okay.
Mimi nilitamani kujua.
Kwa maana hiyo hiyo tuseme kwa sababu wengine wali doubt mnafanya vipi kazi sio kiprofessional bila mkataba.
Bila mkataba.
Yaani mna
We are very professional. Mtu anapokuambia, unajua mkataba humfunga mtu, imani hubaki milele. Si ndio eh? Wewe una mkataba na Millard.
Yeah, nao mkataba naye.
Eh? Ukitaka kuondoka kesho unaondoka. Si ndio? Kwa kupitia mkataba, si ndio? Mimi sina mkataba na Diamond, lakini siwezi kuondoka milele kwa Diamond. Umeelewa kwa nini? We are brother, now we are family more than mkataba. Umeelewa?
Nakuelewa.
Mkataba wako ni wa moyoni.
Ni more than mkataba. Yaani wewe ukitaka kuondoka Millard kesho unaondoka wewe. Na kuangalia unaweza kuondoka muda wote. But mimi I'm there for life. Nipo leo hii I'm a member of parliament. Nasimama na kuwakilisha watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini before kuwa member of parliament niko na Tip Top. Mi sina mkataba na Madee. Ushawahi kuniuliza hilo swali? Unamuona Madee mdogo?
Ni mkubwa.
Ushawahi kuniuliza kwa nini sina mkataba na Keisha? Lakini niko nao milele. Yaani kuna vitu ukivikimbilia vinaishia kati. Kuna vitu ukivibebea moyoni vinaishi milele. Madee is my family, Diamond is my family. Niko nao milele. Popote utakapoiona nitasimama, nitajitambulisha manager wa Diamond. Leo hii ikimpendeza Mama Samia akanichagua kama waziri mkuu wa hii nchi. Waziri mkuu wa hii nchi. Hiyo ikimpendeza nani? Mama Samia we.
Rais Samia.
Lakini pia ukiniuliza nitakwambia mimi pia ni manager wake Diamond. Umeelewa manake?
Nakuelewa.
Umejifunza nini?
Nyinyi ni familia mnaishi.
Yeah, una swali lingine?
Kwenye hilo hilo kwenye kumalizia.
Wape wenzio nafasi.
Hapo hapo kuna okay.
Ngoja ngoja. Ngoja kwanza dada aongee.
Dada.
Okay, swali langu lilikuwa wewe ni baba pale WCB and kuna watu ya mwisho ni swali la tuzo kabisa.
Jamani, kumbe maswali sio ya tuzo.
Kuna wengine naweza nikasema kuna wanao wengine ambao wamemiss tuzo, yupo Lavalava, yuko Mbosso. What would you say kwa wao ambao wamemiss tuzo hizi za usiku wa leo?
They should pull up their socks. Yeah, that's it.
Okay.
Sawa sawa. Nataka nifahamu pia
Wakiwa na masononeko.
They should pull up their socks.
kwenye tuzo za leo,
Mwaka jana walishinda. Kuna ushahidi. Kama mwaka hujashinda, they should pull up their socks. Si ndio?
Wakati tuzo zinatoka leo nilikuwa nasoma mitandaoni watu walikuwa wanazungumza kwamba wasanii ambao wamebeba tuzo leo ni wale ambao wamepata nafasi ya kuperform. Wachache sana ambao hawajapata nafasi ya kuperform na ndio maana hajawepo leo.
Diamond ameperform. Harmonize ameperform.
Ndio hicho nachokuja kuuliza sasa.
Dini yetu inasema hayakum dhanna. Inakataza dhana. Dhana ni kama kuua. Wewe unachokileta ni kudhani. Si ndio?
Lakini kwa wale ambao wana
Nimekiona mtandaoni hiki, nimekiona mtandaoni.
Taratibu, mimi nimekaa mbele ya mic huu mwaka wa 18. Taratibu, niko na nyinyi wote wapya nyinyi.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa.
Ukilijibu hilo swali
Tulia. Dini inakataza dhana. Usipeleke kwenye jamii kitu ambacho si kweli. Then be professional. Kuna unapomuuliza mtu swali usilitengenezee chuki ya msanii na Tanzania Music Awards. Walioperform wameperform, waliopata tuzo wamepata tuzo. Kwa hiyo tuzo na performance ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Wewe tayari, wewe hapo niulize swali.
Mimi nilikuwa na halalisha, nilikuwa na hapo hapo kwenye hilo hilo
Basi tumalizie tu.
Usiponiuliza wewe
Ili
kwenye
najiua.
swali tuweke sawa.
kwenye hilo hilo swali, kuna ambao ukisoma comment za kwenye mitandao yote wanasema hizi tuzo zime balance mzani, yani kama watu wamepewa, Zuchu asikose, Nandy asikose, Alikiba asikose,
Kwa hiyo unaamini Nandy hakustahili?
kwa mujibu wa watu wa mtandaoni,
Wewe hapo.
kwa mujibu wa mashabiki wao.
Wewe hapo, wewe hapo. Mwekeni mic. Wewe hapo.
Nashindwa kuwa msemaji kwenye hilo.
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza akawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili. Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Dhana ni kama dhambi, wewe unaitengeneza dhambi kupitia riziki yako. Kilichofanywa na Tanzania Music Awards ndiko kipo proper. Mimi na wewe ni ndugu washabiki, wasikilizaji, watazamaji, twende tukawapongeze walioandaa hizi tuzo kwamba wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki hatuna tuzo, tuna hizi tu. Nyinyi kwa kutumia hizi mic na kamera zenu, mkianza kuzitomasa tomasa zitakuwa wapi? Nani wa kukuza hizi tuzo kama si nyinyi? Yupo mwingine zaidi yenu? Niambie ni yupo?
Hapana, hapana.
Millard, yupo zaidi yako?
Ni sisi na mashabiki.
Sasa kama mashabiki wanapelekewa habari na nani?
Swali moja, swali moja, swali moja.
Na sisi hapa.
Nani wa kusimamia hizi tuzo zikakuwa?
Ni sisi hapa.
Ni nyinyi wa kupeleka habari nzuri. Oh, fulani alikuwepo hajaperform. Wewe aliyoperform pale hawakustahili kuperform.
Walistahili.
Hawakustahili kupata tuzo.
Walistahili, lakini swali langu ni kwamba kuna watu ambao wasanii wengi hawajawepo leo na swali limekuwa ni kubwa sana, watu wanasema kwa nini wengi wana
Huwezi ukasema kwa nini fulani hajawepo, kwa sababu wewe sio medical check up wake, wala sio dokta wake, wala sio meneja wake. Hayakuwepo, hayupo. Aliyokuwepo kapata tuzo.
Lakini tuzo ili zikue
Okay, mheshimiwa,
Na nasubiria maswali mawili ya mwisho.
Sawa, mheshimiwa.
Leo nawahudumia.
Moja. Sawa. Tale, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho.
Video, mbona unacheka?
Ray, unasikia? Tale. Ray ni kijana wako, umemlea WCB pale. Sasa hivi ni kiongozi pia wa serikali, unawakilisha wananchi, lakini alizikataa hizi tuzo na akajitoa. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Na ni kijana wako pia.
Na maoni yangu mimi ni kufata kile ambacho Ray amekiona kinafaa kwake. Unasema, eh? Umenielewa? Yeye ameona mimi sistahili kwa sababu wameni disappoint. Si ndio? Yeye kaona hivyo. Mimi unataka niingie kwenye akili ya Rayvanny, namjibia nini? Hebu nisaidie wewe. Wewe
Asa kama
Hata kumshauri kama kwa sababu umesema tuzikuze tuzo ndo
ulikuwa unataka
yeah.
hizi hizi za kwetu, ila kijana wako
Kijana wako
Yes, kijana wako huyo.
amejitoa.
Sisi kazi yetu ni kuzipromote.
Narudia tena, maoni yangu mimi ni kufata kile ambacho wewe kijana umekiona hiki kinanifaa.
anakuita baba.
Amesema tuzo sizi kubali kwa sababu hajaona kile ambacho anadhani kinamfaa. Watu wa tuzo kwa kuendelea kumheshimu wakampa tuzo yake. Kwenye draw ya Rayvanny atakuwa na tuzo ya KTMA, TMA ya mwaka huu. Mama, naomba niulize swali.
Labda kwenye hilo hilo la
69 Media exclusive update.